Mtazamaji wa Vision TV, leo nikiwa nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam ndani ya chuo cha uandishi wa habari ambacho tumekuja hapa kuangalia wanafunzi waandishi wa habari, changamoto wanazozipitia wakiwa ndani ya chuo pamoja na nje ya chuo. Twende tukajue mengi zaidi, lakini kumbuka utakuwa nami Salha Sultani pamoja na Vision TV. Mambo kaka?
Poa, vipi?
Freshi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter Futwa Charles.
Peter nani?
Peter Futwa.
Peter Futwa. Unaweza kuniambia wewe ni mwanafunzi wa ngazi gani?
Mimi mwanafunzi certificate na ambaye nimeanza hivi karibuni na kama wiki 3.
Na unaweza kuniambia hapa chuoni unasoma kozi gani?
Hapa chuoni nasoma kozi ya uandishi wa habari.
Unasoma kozi ya uandishi wa habari. Je, uliipenda mwenyewe ama kuna kitu kilikupa msukumo ama nyumbani walikulazimisha ama vipi mpaka ikawaje ukafika hapa chuoni?
Mpaka hapa kwanza nimeipenda mimi mwenyewe. Halafu mbili, kuna rafiki yangu ambaye na yeye pia naipenda, alijaribu kunipa mwanga zaidi kwamba hiki kitu ukikisoma kitakusaidia maishani.
Mpaka kufika hapa chuoni ukiwa una wiki 3, hebu niambie changamoto gani ambazo umekumbana nazo ukiwa hapa chuoni juu ya masuala mazima ya uandishi wa habari?
Kwa hapa chuoni sijaona changamoto ambayo mimi mpaka sasa hivi ambayo labda imenifanya labda nikae katika hali ya mazingira tofauti. Naona maisha ni kawaida tu, ila labda pengine huko mtaani changamoto yangu kubwa mimi ni usafiri.
Kusafiri kwenda wapi?
Usafiri wa kunitoa nyumbani kuja hapa chuoni.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe katika kusoma kwako haujaona changamoto yoyote ambayo unakumbana nayo katika chuo cha uandishi wa habari ama katika kozi yako unayosoma juu ya swala mazima ya uandishi wa habari?
Kwa hapa mpaka sasa hivi sijaona changamoto yoyote, maana kama ni vipindi tunasoma kama kawaida na tunajaribu kukaa na wenzangu, wanafunzi wenzangu tunajadili. Pia naona tuna maelewano mazuri sana na walimu wangu, kwa hiyo naona hakuna changamoto yoyote.
Asante Peter. Hem, twende tukaangalia wanafunzi wengine wanatueleza nini. Bwana Peter ametuambia hajaona changamoto yoyote juu ya swala zima la uandishi wa habari akiwa chuoni hata nje ya chuo. Inakuwaje bro?
Kama kawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa David Charles Mpilipili.
David Charles Mpilipili, mwanafunzi kutoka DSJ ama sio?
Yeah.
Unaweza kuniambia changamoto yoyote? Kwanza upo ngazi gani?
Nipo diploma.
Upo diploma, mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Unaweza kuniambia changamoto yote ambayo umekumbana nayo nje ya chuo ama ndani ya chuo?
Yeah, changamoto kwanza ujue wanafunzi wa waandishi wa habari hatuaminiki sehemu nyingi, kwamba hata unapoenda sehemu kuna tukio kitokea tu umeonekana kitambulisho, ghafla tuanza kukutenga kwamba au jamaa mbea habari itafika sijui wapi sijui, kwa hiyo unakuwa kama wanakukataa fulani hivi, niseme lugha nyepesi kwamba uhitajiki eneo ile. Tukio limetokea unasogea uchukue labda habari upeleke kwenye media au wapi, unaonekana sio. Yaani siri zile unakuwa usipate, wanakutenga ni kwa kiasi fulani.
Ukiwa nje ya chuo, sio?
Yeah.
Na ulishawahi kwenda field?
Yeah, nishafanyaga.
Changamoto kubwa ambayo ulikumbana nayo ukiwa nje ni ipi?
Ushirikiano, sipewi ushirikiano kabisa. Yaani kwamba unatumwa, hebu nenda maelezo kachukua habari kuhusu katafuta habari yani kuhusu labda kitu fulani leo kinazungumziwa. Ukienda sasa kutoka kwa unaulizwa wewe unafanya kazi media gani? Ukishaambia tu mimi ni mwanafunzi, ushirikiano hamna tena. Wanakukataa yani hivyo kwamba hii sio level ya wanafunzi, tunataka waandishi wa habari kwa Mwananchi, sijui Nipashe, sijui wapi hivyo.
Katika media house ama katika serikali ama katika mavyuo, kipi kiboreshwe ili wanafunzi ambao wanakwenda katika field attachment ambacho watakuwa wanapewa ushirikiano kama waandishi wa habari wengine, ni ushauri wako ni upi?
Tungeanza kwanza huko kwenye mavyuo yetu. Vyuo hivi pia viboreshwe kwanza, na huko kwenye ma media watuwekee nafasi kwamba wanafunzi wanakuja field pia nao tuchukue kama waandishi wa habari, kwamba tukienda sehemu tunapotafuta habari tusinyimwe zile yake kama waandishi wa habari, tusionekane na wanafunzi, tuonekane na sisi pia ni waandishi wa habari tumekuja kufanya kazi. Hivyo basi.
Huyo alikuwa Bwana David Charles Mpilipili ambaye kutoka chuo cha uandishi wa habari DSJ akiwa katika ngazi ya stashahada. Yeye anasema kwamba anaomba ushirikiano kutoka kwa Media House pamoja na kwa wale ambao wanaenda kucover story. Twende tukaangalia wanafunzi wengine wa chuo hichi wanatueleza nini juu ya swala zima la uandishi wa habari. Inakuwaje bro?
Nzuri tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ali Chiwaga.
Bwana Ali Chiwaga, wewe upo kazi gani kutoka hapa Chuo cha Uandishi wa Habari DSJ?
Nipo ngazi ya diploma.
Mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Unaweza kuniambia katika kusoma kwako ama katika maisha yako ya wanahabari kitu gani ulikipenda zaidi?
Kitu ambacho nakipenda kwamba kuinform watu ni moja ya vitu ambao navipenda. Pia vile vile kuwaelimisha wenzangu ambao bado hawajapata elimu tofauti, inaweza kuwa elimu mtambuka ama elimu ambayo ya kimazingira, napenda zaidi kuwafundisha na kuwaelekeza.
Na pia katika pitapita zako ni kitu gani ambacho kilikuboesha ama kilikukwaza zaidi katika sekta yako ya uandishi wa habari?
Kitu ambacho kimenikwaza, nakumbuka ilikuwa mwaka 2016, kipindi ambacho 17 mwanzoni, kumradhi, nilivyokuwa nimeenda field, niliwahi kupata challenge kubwa sana ambayo inanifanya nione kwamba ina umuhimu mkubwa sana wa kusoma, pia vile vile nikawaelimisha wale ambao bado hawajitambui katika tasnia hii. Kuna watu ambao wanafanya hizi mambo ya habari, na nakumbuka nilivyokuwa nimeenda field nilikosa ushirikiano na waandishi wenzangu wa habari. Yaani kwa maana kwamba kuna ushirikiano ambao nilikuwa na uhitaji kama kwenda kucover story. Yaani kuna majina fulani tulikuwa tunaitana ambayo kiukweli hayana tija katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Watu wanakuita kanjanja, maybe wanakuuliza unasoma wapi, ukionyesha vitambulisho basi unajua kabisa, unajua kuna sehemu tunaenda tukachukue story, lakini mimi sina uwezo wa kwenda pale kwa sababu ni muoga au ni mgeni katika yale mambo. Nahitaji support kutoka kwa mtu kuchukua story, lakini yule mtu ndo anakuwa wa kwanza mimi kunikandamiza. Walitokea vijana kadhaa ambao kidogo na watu wazima ambao wapo ndani ya tasnia walikuwa na moyo wa kujitolea kusaidia wenzao ambao ni wageni, lakini kuna watu wengi sana hawana tabia hiyo.
Wakati umeenda field kucover story, ulikuwa umetumwa na media house ama ulikuwa umetumwa na chuo?
Kwenye media house nilikosa sana, nilihangaika sana na nilikosa, lakini nilibahatika, kuna mwalimu wangu mmoja ambaye naye alikuwa ana TV yake online anayoendesha. Kwa hivyo alikuwa ananiambia ni cover story, matukio tofauti, kama kuna uwezo wa kupiga picha nipige picha, uwezo wa kurekodi sauti nirekodi sauti, alafu tukifika maeneo tunatengenezea tunaposti.
Unawashauri nini wanahabari wa sasa wa kizazi kipya na wanaokuja?
Nachoshauri kwamba kuanzia media house waonyeshe ushirikiano na sisi, kwa sababu watake wastake au watafika zama zao zitaisha, na sisi tutakuja tutaonyesha zama zetu ambazo tunahitaji kuonyesha ule uweledi mkubwa wa tasnia yetu ya uandishi wa habari, na hakuna anayebisha hilo, kwa sababu hata wao walikuwa kama sisi, na kuna watu ambao walikuwepo kabla yetu na walifanya vizuri na wakaacha wakaja wao. Maana yake waamini watakaa, lakini ipo siku watatoka. Kwa hivyo wawe na respect, waheshimu waliokuwepo bado hawajafika, waonyeshe wanafunzi kwamba kuna uhitaji wa kusoma hii tasnia.
Naomba nikuulize swali moja la kizushi la mwisho. Una udugu na Harmorapa?
Harmorapa binadamu. Harmorapa binadamu, na kama binadamu huwezi kumkataa. Angekuwa ni si binadamu unaweza kumkataa, lakini kwa sababu ni binadamu ameumba duniani, na hisi binadamu wote ni ndugu.
Nimekuuliza una undugu na Harmorapa. Najua kwamba Harmorapa ni binadamu, lakini nimekuuliza Harmorapa una undugu naye?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu na ndugu wengi sana wako Marekani lakini hawanijui. Na ndugu anaitwa Kevin Hart Marekani, na ndugu anaitwa Tylis Marekani, na ndugu
Bado swali hujalijibu. Bado swali hujalijibu. Nimekuuliza una udugu na Harmorapa, jibu yes or no.
Unaweza ukajibu pia vile vile ndio au hapana, hata kama si yes au no. Natumaini kwamba Harmorapa ni binadamu. Ningesema hata Mondi naye ni ndugu yangu, ningesema Alikiba naye ni ndugu yangu, lakini ndugu wangu ambaye mimi nampenda naye ananipenda, ingawa hatuonani kwa sura, mimi nahisi Kevin Hart tu basi.
Bwana huyu Bwana Ali Chiwaga anaonekana ni mzushi mzushi, hata katika kunijibu kwake swali lake la mwisho pia alinijibu kizushizushi. Lakini kumbuka ulikuwa nami Salha Sultani ndani ya Vision TV. Huyo Bwana Ali Chiwaga alikuwa anatuambia anaomba respect kutoka kwa waandishi wa habari wa sasa hivi, wasiwadharau wanafunzi wakiwa katika field attachment. Zama zao zitakuja, zama zao zipo zitaisha, na wao zama zao zitakuja, na wengine zitakuja vile vile. Twende tukaangalie wanafunzi wengine wanatueleza nini juu ya masuala zima ya uandishi wa habari pamoja na challenge zake. Bwana Smart.
Naam.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Silva Raka.
Silva Raga, Silva Raga, Silva Raga. Upo DSJ sio?
Ndio.
Unaweza kuniambia upo ngazi gani na upo mwaka ngapi?
Niko diploma mwaka wa kwanza.
Upo diploma mwaka wa kwanza. Je, upo sekta gani?
Mi niko kama producer, pia niko kama mwanafunzi tu wa kawaida, presenter, vyote nafanya kwa wakati mmoja.
Ulishawahi kufanya kitu chengine chochote kabla ya kuja DSJ au katika ngazi ya uandishi wa habari?
Kabla ya kuja DSJ mi nishakuwa blogger, blog yangu mwenyewe binafsi, na pia nishakuwa mwanamuziki pia na uwezo wa kurap, kuimba imba nini.
Okay, vizuri. Lakini unaweza kuniambia katika kazi zako ulipitia changamoto zozote za juu ya swala zima la uandishi wa habari?
Kitu ambacho kilinifanya mpaka mimi nikaja kusoma DSJ, nilipokuwa blogger nafanya tu ambaye nikiwa blogger kawaida kabla sijaanza chuo nilikuwa napata changamoto, siwezi kwenda sehemu kama kwenye place, sehemu kwenye matukio, kwa sababu sina kile kitu ambacho kinaonyesha kwamba mimi ni mwandishi wa habari natokea kwenye media fulani, kwa sitambuliki. Kwa hata kuja kufanya interview labda na wasanii labda watu fulani ilikuwa inanipa wakati mgumu sana. Kwa hiyo nikaamua nije chuo nisome, alafu baada ya hapo sasa nitakuwa mwandishi rasmi. Hata nitakapoenda mahali nitakuwa nafahamu namna ya kuuliza watu maswali, namna ya kuomba watu interview, vitu kama hivyo.
Na unaweza kuniambia hizo ni changamoto ambazo umepitia, lakini hujaniambia msukumo mkubwa ambao ukakusukuma wewe mpaka kufika hapa. Ulipenda kusoma uandishi wa habari ama kuna kitu ulikiona kikakuchallenge, kikakuumiza kwenye moyo mpaka kikakuleta hapa katika uandishi wa habari, ama ni kipi hasa mpaka kikakufanya ukafika hapa ndani ya chuo cha uandishi wa habari?
Yaani kiukweli mimi napenda uandishi wa habari, yaani utangazaji, yaani kwa napenda sana utangazaji. So huwezi kuwa mtangazaji bila kuja kusomea uandishi wa habari, kwa hiyo utasomea vitu vyote. Kwa mimi nilikuwa napenda sana, yaani toka niko shule nilikuwa napenda sana utangazaji. Niko na rafiki zangu, niko shule usiku, mimi niko busy kitandani natangaza nini. Nikiangalia tu kama kina Joe Budden, kina Academics, nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nikaja chuo kusomea kile kitu ambacho mimi mwenyewe nakipenda.
Na umeniambia kwamba wewe ni mwanamuziki. Je, umeshawahi kutoa nyimbo hata moja?
Mimi mwanamuziki, lakini sio mwanamuziki kwamba nishatoa nyimbo na natambulika kwenye media official nyimbo franchise toa, hapana. Ni mwanamuziki ambaye nilikuwa nachana chana kwenye sci-fi hivi vilinge nini vitu kama hivyo.
Shukrani za dhati zikwende wewe mtazamaji wa Vision TV pamoja na producer wangu Allen 14, lakini pia bila kusahau Vision TV ndio imetuwezesha kufika hapa jijini Dar es Salaam ndani ya chuo cha uandishi wa habari. Natumai umejifunza mengi kuhusiana na changamoto ambazo wanakumbana nazo chuo cha uandishi wa habari, na najua utafanyia kazi ushauri ambao wametoa wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari kutoka jijini Dar es Salaam. Na kumbuka ulikuwa nami Salha Sultani pamoja na Vision TV ndani ya Sunday Show. Tukutane wiki ijayo.